Kwa nini tunasema tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Tanzania? Na kwa nini tunasema kwamba tujitokeze kwa wingi Oktoba kuhakikisha tunaidhihirishia dunia kwamba Rais Samia ni kipenzi cha Watanzania na kipenzi cha wana Vingunguti? Kwa nini? Na leo nataka nizungumzie miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yapi ameyafanya Vingunguti na yapi ambayo anataka kuyafanya baada ya kumchagua Oktoba. Hapa tusikilizane kwa makini sana. Na ndio maana mwenyekiti akanipa muda mrefu niweze kuzungumza na nyinyi. Nikasema nitachambua vitu vinne: afya, miundombinu, sawa, masuala ya uchumi tutazungumzia, na elimu. Vingunguti safi! Kombo hey! Tuanze kwenye elimu. Ndugu zanguni, Rais Samia anaingia 2021, ameikuta kata ya Vingunguti watoto wa darasa la 4 hususan shule ya Kombo, mitihani yao ya taifa na moko tulikuwa tunakwenda Buguruni. Uongo kweli? Narudia tena haya ninayozungumza. Watoto wa darasa la 4 walikuwa wanaenda kufanya mitihani Buguruni. Uongo kweli? Rais Samia akaja na mradi unaoitwa Boost. Mradi wa Boost, tokea tupate uhuru hakuna rais yoyote alianzisha mradi huu. Na ikumbukwe shule za msingi zilijengwa kwa nguvu za wananchi. Wazee mpo hapa. Ikaonekana madarasa shule ya Kombo machache. Dr. Samia Suluhu Hassan akaingizia jiji la Dar es Salaam bilioni 2.2 na akaelekeza shule ya msingi Kombo iingiziwe milioni 110. Mama Samia oye! Pale tukajenga madarasa 4 na matundu ya vyoo. Nini faida iliyopatikana pale? Watoto wakaondokana na adha ya kwenda kata ya Buguruni. Jamani, tupo sasa ndio tunazungumza hivi. Lakini rais yule hakuishia hapo. Wana Vingunguti nyote mnajua shule zetu za msingi zilikuwa zinavuja, mnajua.
Kweli kabisa sana.
Shule zetu za msingi watoto walikuwa wanakaa chini. Sisi na Ikulu hapa rafli kilomita kama 6-7 hivi inakuingia akilini. Toka tupate uhuru wamepita marais wengi, watoto wanakaa chini kweli? Ilifikia mahala watoto wetu wanakwenda na viroba. Kweli au uongo? Jamani, leo mtu anatokea anasema tusiende kupiga kura Oktoba. Wewe tutakuona wewe mwanga kabisa wewe kwa maisha yetu. Mama yule akaingizia shule ya Kombo milioni 158, akanyanyua kuta zote juu, tukapiga bati ya South Africa pale, kuna gypsum ndani, kuna mafeni ndani, kuna taizi chini. Afanyeje kwa kata Vingunguti ndugu zangu? Leo ukienda Kombo pale unajiuliza, hii kweli ni shule ya serikali au shule ya private? Amefanya Rais Samia miaka mingapi? Kwa tunapokuja kuomba kura kwenu, tunakuja kukuelezeni kayafanya haya na nyinyi mpime. Anayekufanyia wema mlipe wema. Jamani, tuko sawa?
Nendeni Kombo mtembee, nendeni tumkatembee. Hakuishia hapo, kaingia kwenye shule yetu ya Mtakuja, nyote mnajua nyie. Rais Samia ameikuta shule ya Mtakuja, shule inavuja. Ni aibu kusema hii shule iko Dar es Salaam. Ameingiza milioni 186. Leo ukienda pale Mtakuja unajiuliza, mimi niko Vingunguti au niko Oysterbay au Panga? Kwa nini? Katoa bati zote zinavuja, kapiga gypsum, kapiga tiles chini, weka rangi, akaweka na feni. Jamani, afanye maendeleo gani rais huyu? Mnanielewa mama zangu ninachokiongea sijui? Mnanielewa? Katuma watu wake wanakuja kutembelea shule, anakuta watu wanakaa chini. Rais huyu ninayomzungumzia hapa, toka tupate uhuru hakuna rais aliyeipa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 1 na milioni 400 za madawati. Hakuna. Nazungumza haya kwa confidence kwa sababu nilikuwa halmashauri, lakini mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini vile vile ni mtoto wa mjini. Nilikuwa namwambia Sefu, nikamwambia Sefu, hivi hawa Msumbiji hawa si marofa hawa? Hivi umeona hizi shule zao rafiki yangu zilivyo? Kuna tiles, feni zinapiga. Watu wanasoma hadi usiku Msumbiji. Na uhuru wale tumewasaidia sisi, na shuleni tuko tunaimba Pelimo ho wanamopunguza miki. Si mbele wimbo huo au kuimba? Nyie mmesomea maneno mangu, hamjui hayo mambo bwana. Sisi mjini tumeimba. Namwambia Sefu, naambia bwana ndugu yangu tumeteleza. Leo kwa muda mfupi ndani ya miaka 4 kayafanya Rais Samia hayo. Haya, funika bofu. Tukampelekea ombi, tukamwambia Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukapiga fensi shule Mtakuja. Haya, niambie Mea, una mawazo gani? Ikulu hapo ishatafuna vipaja vya kuku. Nikamwambia kule mama wenzetu shule za msingi kuna aluminium. Akaambia nipe hesabu milioni 5,400,000. Mmeona ile pale?
Ndio.
Jamani, mnanielewa sio mama zangu? Akatuma watu, akamtuma mkuu wa mkoa kakaangu Chalamila na DC Mpogolo, nyie mnajua.
Kweli.
Wakaja kukabidhi pale madawati 200. Wazazi ndio mlioomba choo.
Ndio.
Hivi jamani, mbona tunajizima data? Mimi sielewi na Vingunguti. Au nyie mmeingizwa msitu wa Mwene Mbago ndio maana hamjitambui? Pale wameomba wakasema tunampelekea Mheshimiwa Rais. Ndani ya wiki mbili naambiwa bwana Rais kaingiza milioni 40. Nendeni mkaangalie vyoo vya kisasa pale.
Kweli kabisa.
Katutoa kwenye vile vyoo vya zamani. Nyie mnavijua vya zamani, yani vinatitia. Yani vya zamani unaenda kujisaidia, ule mzigo unafuata timing. Ukiona inachia maji yanaruka juu. Mama Samia! Vyoo alivyovijenga sasa hivi shimo lipo kule. Ina maana hapa kati kaeka bomba linapeleka vitu kule. Kwa hiyo Rais Samia akatutoa kwenye adha hiyo. Sasa toka shule za Kombo nenda Miembeni kule. Balaa. Shule ya Miembeni, nyinyi mnakumbuka matokeo ya mtihani wa darasa la 7 2020? Shule ile ndio ya mwisho Dar es Salaam kimkoa. Ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan akaniuliza tatizo nini kwenye kata yako hadi kwa mwisho. Nikamwambia mama, madarasa chakavu, vyoo vimekufa, lakini vile vile tuna changamoto mitihani, wazazi uwezo wa kulipa hawana. Rais Samia kaagiza photocopy mashine ya milioni 3,400,000. Jamani, mimi nisemeje nyinyi mnielewe kuhusu huyu mama?
Tunakuelewa.
Ipo pale Miembeni. Na akasema piga chini madarasa yote. Kaingiza milioni 78 pale. Leo ukienda Miembeni unaweza ukasema ile shule ni ya private, haistahili kukaa Vingunguti. Lakini katoa fedha milioni 54.
Katika halmashauri mimi ndo nilikuwa meya, nimezunguka sana. Hakuna vyoo kama vya Miembeni, hakuna. Nendeni pale. Milioni 54. Na sisi target yetu vyoo vyetu vya jiji ni milioni isiyopungua 40. Rais Samia katoa pale. Leo ufaulu Miembeni umekwenda juu, hatupo tena huku chini. Toka Miembeni nenda shule ya Vingunguti, balaa. Wiki mbili zilizopita ndio imekamilika. Ametuingizia milioni 234. Jamani, siku amueni, hebu tembeeni kabla tujapiga kura. Tembeeni hizi shule, alafu baada hapo utasema asante Mungu. Kaangalia yale madarasa yalivyo hivi sasa. Juu kuna feni, kuna gypsum, kuna tiles chini. Si umefahamu? Mwalimu anaweza kaamua akachaji simu pale. Ufaulu Vingunguti umeongezeka. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini aliliingizia jiji la Dar es Salaam takribani milioni 800 na akaelekeza, kwa sababu Vingunguti Mungu katujalia tunazaana sana, katuongezea shule ya Vingunguti madarasa 4, leo imeshakamilika. Hivi mnavyotaka jamani, afanye jambo gani ndani ya Vingunguti na nchi hii? Wamepita marais wangapi? Mbona haya hakuyafanya? Kwa nini huyu mama tusimpe haki yake? Na leo kaja kuwaumbua marais wanaume wote. Kwa nini? Yeye ni mwanamke, kakaa miaka 4 tu, na miaka 4 ya misukosuko na mashaka na kutokuaminiwa na Watanzania. Kwa nini Mtwanzi? Jamani, mwelewa? Sasa huyu Mtwanzi kweli kodaha kweli? Lakini leo kazilisha kwamba yeye anaweza. Sasa leo hawa jamaa wanatuambia Oktoba 29 tusipige kule, na maana turudishe mpira tukaanze tena upya. Nani atakubali ujinga kama huo? Sisi Oktoba tunaenda kufanyaje? Kutiki. Oktoba tunaenda kufanyaje? Mmenelewa mama zangu? Sasa toka hapo watoto wanatoka sasa shule ya msingi wameshafaulu, wanaelekea sekondari. Nini anaenda kukifanya Dr. Samia Suluhu Hassan? Hapa sasa mnisikize vizuri. Ndio maana nikasema tulipotoka, tulipo mmepaona, wapi tunaelekea kwenye elimu. Rais Samia anakwenda kujenga madarasa 16 ghorofa 4 kwenye shule yetu ya sekondari. Narudia tena, Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni hizi, bilioni ngapi? 4. Anajenga shule nyingine ya ghorofa 4 yenye madarasa 16 na maabara na kila kitu. Kwa hiyo watoto wenu watatoka huku msingi na feni, gypsum, tiles, wanapanda wanaingia sekondari, wanaenda kwenye magorofa pale, wanapanda tu. Raha sio raha hiyo? Wewe unatuambia sisi tusipige kura tutakuelewa? Kwa hiyo hayo anaenda kuyafanya pale, na mwenyekiti amenipa ombi tuwe na photocopy mashine pale. Mwenyekiti, hilo swala namshushia Sefu. Sefu, huyu ni mwenyekiti wangu mimi wa kata, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya sekondari. Pale tuna shida ya photocopy mashine. Tia nia yako kwa Mungu wako kwamba watoto watakaofaulu hapa, watakapokuwa madaktari, mainjinia, mimi Mungu pamoja najua unaenda peponi, lakini akupatie ile pepo ya Firdaus. Yaani pepo ya Firdaus ni pepo ya watu wa mjini. Sawa sawa na mtu anaokaa Masaki na mtu anaokaa Vingunguti, vitu viwili tofauti. Masaki unapata upepo wa bahari, Vingunguti humu kuna harufu ya mbuzi kidogo, eh? Kuna kama hivi shoti shoti, raha kuna, sawa eh? Kwa hiyo yule Mungu amjalie Firdaus. Sefu, hebu zungumza bwana, ili umelipokea kulifanyia kazi au vipi? Njoo bwana, sio umekuja kwa mdogo wako bwana, njoo bwana jukwani hapa waandishi waone. Njoo bwana, unaogopa nini? Unajua matajiri hawataki kujionyesha eh? Lakini pale mzigo upo. Kaka Blashi, photocopy machine ataitoa Sefu. Mama Samia oye! Hii kero sishatatuka hapa jamani eh? Haya, namba kwenye elimu. Namba kwenye nini? Ndugu zanguni, kwenye miundombinu. Sote tunaijua Vingunguti ilivyokuwa.
Vingunguti ya vumbi, Vingunguti tope, Vingunguti inafikia mahala vibaka ni wengi. Sasa iangalie Vingunguti ile aliyochukua Rais Samia 2021, ichukue Vingunguti ya sasa hivi. Sawa? Imebadilika haijabadilika? Wanaosema imebadilika Vingunguti mikono juu. Sasa Vingunguti imebadilika. Juzi wakati tunazindua nyama choma pale, alikuja waziri wa TAMISEMI kakangu Mohamed Mchengerwa. Tulisaini mkataba wa takriban bilioni 11. Tumesaini mkataba bilioni ngapi? 11. Rais Samia katika mkataba ule ndio ile barabara ambayo mnaiona ya Kidarajani kuelekea Kichangachui. Ilikuwepo zamani hiyo. Sasa hao wanaosema tusipige kura, mimi mbona siwaelewi? Wanataka kutupeleka wapi? Leo toka nenda Perapera. Na hapa nitoe wito, mpo tu mtakuja. Leo mkandarasi ameshamaliza barabara, anasafisha. Jumatatu linaanza zoezi la ufungaji wa taa. Jumatatu linaanza zoezi la nini? Ufungaji wa taa. Kwenye nyumba zenu, baraza zenu, ruhusuni mashimo wachimbe na milingoti ya taa iwekwe. Manake ile safari ya kuifanya Vingunguti kuwa kama Brunei inakaribia. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hayo ameyafanya, lakini kaiangalie ile barabara ya mtendaji pale kuelekea kwa ndugu zetu wa Mnyamani, ilikuwa vile. Rais Samia pale anajenga kilomita, anajenga takriban mita 235 na kutakuwa na taa za barabarani. Na barabara ile ilianza kama barabara nyingine, lakini ilikwama kidogo, na wengi wakatarajia kwamba barabara ile itakuwa Indambigalo hairavaga mwana. Hivi mnajua hiyo? Indambigalo hairavaga mwana kwa Kikwere, yaani tumbo la mwanamme halitoi mtoto, ndio walivyojua wao. Lakini mshukuru mamangu Mbwembwe, tukafanya mambo yetu pale, tukachinja mnyama, tukamwomba Mungu na makungu yetu na vibanda vya Kinyamkera. Leo ninavyozungumza mkandarasi Jumatatu anamwaga zege. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Maana ukiangalia Vingunguti sasa itakuwa ni mwendo wa kuvaa skuna. Yaani safi, mazingira yako mazuri. Kwa ina maana yebo yebo zitakuwa marufuku Vingunguti. Hazitauzika. Unyonge huo Dr. Samia Suluhu Hassan ametutoa. Pale mnaiona ile barabara. Sema na vifusi vile pale vile. Ina maana hata kuona hamuoni ndugu zangu aliyofanya na Samia. Na mkandarasi huyo ananiambia sisi ndani ya wiki mbili tunaondoka maeneo ya Kombo. Maana yake inapigwa barabara ya zege, zinapigwa na taa za barabarani. Jamani, mmenifahamu hapo? Yaani Vingunguti mkitaka kunipatia niwaelezeni mipango mnipe hata masaa matatu. Kwenye hii bajeti tunakwenda nayo, Rais Samia ametenga takriban kilomita 1.9. Maana yake nini? Tunaanzia kule Koloni ilipoishia zege, barabara inazunguka inakuja kukutana na hapa kwa vijana wangu wa bodaboda. Maana yake mji mzima utakuwa sasa una barabara za zege na taa za barabarani. Ukabaji tumeagana nao. Na wale ndugu zangu watembea huko usiku ina maana hapa hawapo, lakini tutakuwa tumeagana hivi, mnajua wale cheketu cheketu maepe cheketu, lakini Vingunguti hakuna. Kwa mji utakuwa unang'aa wote. Wangapi watamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan? Mikono juu. Wangapi wanasema Oktoba tunaenda na Dr. Samia? Mikono juu. Wanaosema tunamchagua Bwana Kamoli, mikono juu. Na mimi mzuanda wenu, mikono juu. Asanteni kwa kunisikiza, naombeni sana kura zenu.